Haya, aende mtu mmoja. DC nenda kashike mambo kule. Anashika, wewe nenda kule katafute kazi nyingine. Mimi nimeshapata kazi. Sasa hao wangepewa mapanga wakatafute mambo zingine.
Serikali inaendelea na jitihada zake za kuboresha huduma za afya kote nchini, ambapo pamoja na kujenga vituo vya afya pia inajenga hospitali 67 za wilaya katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Halmashauri ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema ni mmoja kati ya wanufaika wa miradi hiyo, ambapo mkuu wa mkoa wa Mwanza amefika na kutoa hamasa kwa wananchi na watendaji wa halmashauri hiyo.
Tumekuja leo hapa Nyehunge, eneo hili ambalo panajengwa hospitali ya wilaya halmashauri ya Buchosa katika wilaya ya Sengerema. Kama mnavyojua, kwenye halmashauri zote mbili ya Sengerema na Buchosa hakuna hospitali za wilaya. Lakini katika mpango wa serikali halmashauri ya Buchosa imepangiwa kwa sasa, sio kupangiwa, imepangiwa kujengewa hospitali ya wilaya. Jambo zuri ni kwamba kuna fedha ilishatangulia na ujenzi ulishaanza, kama mlivyoona ile jengo la administration na OPD. Sasa hivi kwenye ule mpango wa hospitali 67 za wilaya, Buchosa wameletewa bilioni 1.5 ambazo zimeshafika, na ndio unaona kazi imeanza. Michoro imetengenezwa, layout imefanyika na kazi imeshaanza. Na tunachotegemea ni kwamba ndani ya miezi 6 ujenzi huo umekamilika na hospitali imeanza kazi na huduma zote za msingi zinapatikana. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na kwamba wote tuko serikalini, lakini yeye ndio kinara wetu. Kwa juhudi mbalimbali, Mheshimiwa mbunge tuko naye. Kilio hiki kimekuwa cha muda mrefu kuwafikishia wananchi huduma karibu yao. Na maeneo haya ya wilaya Buchosa mnayafahamu, yana visiwa, ni mbali kidogo, ni mwisho wa wilaya kwenye mwambao wa ziwa Victoria. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba wananchi sasa watakuwa na huduma bora zaidi za afya. Ingawa tayari kwenye kisiwa cha Kome kuna kituo cha afya cha Kome, Nyakalilo kituo cha afya kinaboreshwa na mmekiona wiki mbili zilizopita tulikuwa kule. Kwa hiyo mambo makubwa yanafanyika ukiachilia mbali mambo mengine. Lakini hapa Buchosa hata jengo la halmashauri jipya linajengwa takriban bilioni 3, na tunajaribu kujenga kituo cha polisi cha wilaya. Tayari tulishaidhinishiwa kuwa na polisi wilaya hapa, miradi ya maji. Kwa hiyo kuna juhudi kubwa za serikali zinaendelea. Tulichokuja kufanya hapa leo ni kuanzisha huu utaratibu sasa kwa ajili ya majengo haya mapya, ya mengine ya zamani yanaendelea. Kwa hilo ndio kubwa, na sisi tunachoahidi mkoa wa Mwanza kama serikali kwa kushirikiana na wananchi na viongozi kwenye ngazi zote. Kama umeona madiwani wapo, mbunge yupo, wananchi wenye viti wa vijiji, kwa pamoja tuone kwa nguvu zetu jinsi gani tutatumia fedha hizi, kwa sababu ni force account. Tutajaribu kubana matumizi ili ile value for money, thamani halisi ionekane, kwa sababu hii ni fedha ya wananchi wala si kingine. Kwa sisi tunasema wajibu wetu huo tutautekeleza kikamilifu.
Viongozi wanaamini ujenzi wa miradi hii ni mwendelezo wa serikali ya awamu ya tano katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015.
Kwa kweli sitaki kulitumia hili neno, lakini naona kama tunapendelewa Buchosa, kwa sababu fedha kwa ajili ya miradi mikubwa kama hii inakuja. Nia yetu, na ndio ilikuwa ahadi ya chama changu na mimi mwenyewe kwa wananchi, kwamba hii hospitali ianze kufanya kazi kabla ya mwaka 2020. Yaani tunapokuja kuingia kwenye uchaguzi mwingine, hii hospitali iwe imeanza kufanya kazi, na dalili zilivyo, hili jambo kama alivyosema mkuu wa mkoa litakuwa linawezekana, kwa sababu jengo la utawala lipo, hili la wagonjwa wa nje mnaliona liko katika hatua ya ukamilishaji, yakijengwa hapa mawodi na hili ya mama na mtoto. Kadri hela zinavyoendelea kuja, nadhani mwaka wa kesho huu unaoanza kesho kutwa tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kiasi cha hospitali kuanza kufanya kazi. Sasa hivi hili jengo la OPD likikamilika, nini administration block ipo, labda nitumie nafasi hii tu kumwomba sana waziri wa afya aangalie swala la vifaa vya kuanzia, kwa sababu haya majengo mawili yakishakuwa tayari, huduma ya wagonjwa wa nje inaweza kuanza kutolewa.
Kwa hivyo wakitupatia vifaa vya maabara na kufanyia kazi ndogo ndogo hizi kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa nje, tunaweza kuanza kutumia haya majengo kutoa huduma.
Tunayo mahitaji ya hospitali za wilaya mbili na hii ni mojawapo. Kwa hiyo wananchi wa halmashauri ya Buchosa hospitali yao ya wilaya waliokuwa wakitumia ni ile kule ya DDH ambako ni almost kilomita 80 kutoka hapa kwenda kule, jambo ambalo limetupelekea kupoteza maisha ya watu wengi, hasa wajawazito na watoto. Changamoto za uzazi zimekuwa kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tu kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi kwa kuliona hili, na sisi kama watekelezaji ni kwamba kwanza tumelipokea kwa faraja kubwa. Si hospitali nyingi zinazojengwa, ni hospitali 67 nchi nzima kwa sasa. Kwa hivyo sisi tumebahatika kupata nafasi hii, na sisi tunasema kama wasimamizi wa serikali na wananchi wenyewe kama mnavyoona wako tayari kufanya kazi, tutatenda kazi kwa nguvu zetu zote, na kikubwa tulikuwa tumepewa majengo matano, lakini sisi tumesema kwa kushirikiana na wananchi tutajenga mpaka majengo zaidi ya matano, ikiwa pamoja na fensi na majengo mengine ambayo ni muhimu kwa huduma hii, na wananchi wako tayari kama mnavyoona, tunafanya ili tuweze kucomplement zile pesa za serikali na sisi wenyewe tuweke zetu, tutapata majengo mengi zaidi. Na hospitali hii ikikamilika itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa wananchi wa eneo hili la Buchosa. Na kikubwa, na kama mnavyoona wananchi wako tayari, tutafanya na ndani ya muda tuliopangiwa lazima tuwe tumemaliza hii.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Crispin Luanda amesema mradi huo pia umefungua fursa kwa wananchi kupata ajira.
Makisio ya wataalamu ili hospitali ikamilike yote inahitaji bilioni 7.5, na sisi hapa mpaka sasa tushapokea bilioni 2.15. Tulipata kwanza milioni 650 na sasa hivi tumeingiziwa bilioni 1 na milioni 500. Mia kandarasi pesa hizi unajenga majengo machache, lakini kwa mfumo huu, kwa uzoefu ambao tunao, tumejenga vituo vingine Kome na Nyakarilo. Kwa kiasi hiki cha pesa tunajenga majengo mengi kwa njia hii, lakini pia inatoa manufaa kwa wananchi katika maeneo husika. Hapa kuna vijana wanapata ajira, lakini kuna kina mama wanauza chakula hapa, nao pia wanafanya shughuli za ujenzi hapa. Wote hawa wanalipwa ujira ambao unainua vipato vyao na kufanya shughuli zao za kiuchumi majumbani. Kwa hiyo na hii tukikamilisha hapa, na imani tutaendelea, tutaanza kutoa huduma na serikali itakuwa inaleta pesa sasa hatua kwa hatua ili mpaka tukamilishe maeneo yote.
Wananchi hao wanaamini kukamilika kwa hospitali hiyo kutaondolea adha ya kusafiri umbali mrefu kutafuta huduma ya afya.
Ajira naitwa Asteria John Bwire, mzaliwa wa Ukara, wilaya ya Ukerewe. Zamani kwa tunahangaika sana kama wanawake, tukichukua mimba tunataabika mpaka tunasafirishwa kupeleka mahala pengine. Wilaya yetu ilikuwa hatuna huduma yoyote. Nashukuru sana kupata hii huduma tunahangaika nayo hii mpaka leo hii. Nashukuru sana wabunge wetu, yani kutuletea huu msaada. Tunahangaika sana, watoto wanaugua tunahangaika, wajamzito tunahangaika, yani nawapa hongera sana.
Kwa jina naitwa Mashaka Kengele, mzaliwa wa kijiji cha Isaka. Nashukuru kwa hospitali kutengenezwa kwa maeneo kama haya, sababu vijana wengi kama leo hii najua watakuwa wanapata ajira mazingira haya haya. Na isitoshe kuna huduma nyingine za afya zilikuwa zinafanyika hapa hapa kwa wajibu kwa kina mama hata na wakina baba pia na vijana wote.
Mimi najulikana Mikael Kahima, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Isaka. Napenda kushukuru uongozi wa Pombe Magufuli kwa kutuletea hospitali katika kijiji cha Isaka. Wakina mama walikuwa wanateseka sana, wanajifungua usiku, wanaume tunahangaika kuwapeleka mpaka Nyehunge. Lakini kwa sasa hivi wanawake watakuwa wanajifungulia hapa, ina maana kwamba hata na wakina baba tutakuwa tunapata nafuu.
Kwa jina ninaitwa Charles Kalamu Mbogo, diwani wa kata hii ya Nyehunge, lakini ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, ujenzi na mazingira katika halmashauri yetu ya Buchosa. Mimi pamoja na wananchi wa kata hii tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa hii hospitali ya wilaya. Nina hakika kwamba wananchi wa kijiji hiki watakuwa ni watumiaji wakubwa wa hospitali hii.
Nafikiri niseme tu kwamba kwa ombi la Mheshimiwa mbunge kwamba ikiwezekana tukapomaliza jengo la nje OPD, wananchi waweze kuanza kupata huduma ya matibabu. Litapendeza sana ili hawa watu wapunguze adha ya kwenda mbali kujipatia matibabu. Halmashauri ya Buchosa kwa kweli hatukuwa na hospitali bali tulikuwa na vituo vya afya. Lakini kwa hali hii ndio maana unaona hata wananchi wangu wamehamasika kuja kushiriki na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuweza kuanza huu ujenzi wa majengo haya mapya. Na niwaombe tu wananchi wa kijiji hiki cha Isaka, kwa sababu ni walengwa wakubwa, kunapojitokeza tu shughuli tunapoombwa kwamba tuje tutoe nguvu zetu kwa kusaidia, waje ili tuweze kusaidia mahala ambapo panapowezekana. Niwaombe tu wawe na moyo huo kwa furaha walionayo, ili tuweze kupeleka hii kazi haraka na tuweze kumaliza majengo haya.
Sisi katika wilaya ya Sengerema, niseme hapa, tumejenga vituo vingine vinne vya afya vikubwa kwa msaada wa serikali pamoja na wananchi. Tuna kituo cha afya Kome, tuna kituo cha afya Nyakalilo, tuna kituo cha afya Katunguru, kituo cha afya Kagunga. Vituo hivi vimeongezwa hadhi, tumejenga majengo matano matano katika kila kituo na ambayo yamekamilika. Kwa hiyo niseme katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya afya katika wilaya yetu sasa hivi tutakuwa mbele sana, tutakuwa mbele sana. Huduma zitapatikana kwa watu maeneo wanayoishi.
Katika kipindi cha miezi mitatu ijayo hapa tutakuwa tumekamilisha kazi hii.
Edo. Edo. Ikamate zinapokutana pale ndani.
Kwenye square kamba.
Yaani kwenye square ile.
Hii ni GSengo TV.